Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kila tarehe 1 mwezi wa kwanza kila mwaka katika kanisa tunaadhimisha sikukuu ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu. Na masomo yatakayotuongoza katika tafakari ya leo kwa sherehe ya Mama Bikira Maria Mama wa Mungu, somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Somo la pili litatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7, na somo la Injili litatoka katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 21. Na tafakari yangu kwa leo nitatafakari juu ya somo la pili. Kwanza kabisa, Mama Bikira Maria ambaye ni mama wa Mungu. Katika sherehe ya Krismasi mtoto Yesu amezaliwa. Yesu ni Mungu, lakini Yesu ni mtu pia. Kwamba Mama Bikira Maria ni mama wa Yesu Kristo ambaye ni Mungu, moja kwa moja Mama Bikira Maria anakuwa ni mama wa Mungu. Ni heshima ya pekee ambayo Mama Bikira Maria alipewa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa mama wa kawaida, lakini alimzaa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikuwa ni Mungu na mtu. Tunaendelea kumheshimu Mama Bikira Maria kama mama wa Mungu. Kila Mkristo na hasa sisi wa Katoliki tunalo jukumu kubwa sana ambalo tunalo kimahusiano yetu na Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria ni kimbilio letu. Mama Bikira Maria ndiye mwombezi wetu mkuu kwa Mwenyezi Mungu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana na kualika wewe na upeleke hata ujumbe huu tunapoanza mwaka huu mpya kabisa, tujiweke chini ya ulinzi wa mama yetu Bikira Maria aliye mama wa Mungu. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi, ni vema tukatafakari na kujiuliza mahusiano yetu na Mama Bikira Maria yakoje? Kweli tunamkimbilia mama huyu mfano katika kusali rozari au kusali sala zingine zinazoelekezwa kwa mama yetu Bikira Maria, au tunatafakari mfano litania ya Bikira Maria? Mama huyu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Lakini tunapoanza mwaka huu mpya pia tunalo jukumu la kuombea amani. Mama Bikira Maria anaitwa Malkia wa Amani. Tunahitaji amani kwanza kabisa katika mioyo yetu, moyo wa kila mmoja, kwa sababu tusipokuwa na amani kwanza kabisa katika mioyo yetu, hatuwezi tukatoa amani hiyo nje, tutakuwa watu wa fujo. Lakini vile vile tunahitaji amani katika familia zetu, tunahitaji amani katika taifa letu na katika ulimwengu mzima. Tumtumie mama huyu aliye malkia wa amani kuombea amani katika ulimwengu mzima. Nimesema kwamba nitafakari kwa ufupi juu ya somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hesabu. Somo hili linaongelea zaidi juu ya baraka. Tunasoma kwamba Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili, Bwana akumulikie uso wake na kukupa amani na kadhalika. Tunapoanza mwaka huu mpya, kama nilivyokwisha kusema kwa ufupi, tunahitaji amani. Hii ni baraka ambayo ilikuwa inatumika katika Agano la Kale, na sisi tunalo jukumu la kuwatakia baraka wenzetu siku ya leo Tunapoanza mwaka mpya. Tunahitaji kutoa baraka katika familia zetu, tunahitaji kutoa baraka na maombezi mema kwa ndugu zetu, ili tuweze mwaka huu kuanza vizuri na kuendelea nao vizuri kabisa. Na yote haya yatawezekana kama tutajikabidhi chini ya maongozi na sala za mama yetu Bikira Maria aliye mwombezi wetu mkuu huko mbinguni. Kitu kingine ambacho ningependa tutafakari pia ni juu ya majukumu mengi sana tunayokuwa nayo kwa mwaka huu mzima. Nina imani kila mmoja wetu amepanga mipango mbalimbali, amejiwekea malengo mbalimbali ambayo anaomba Mwenyezi Mungu aweze kumjalia kwa mwaka huu tunaoanza. Na mimi kabisa nakuweka katika sala, Mwenyezi Mungu azibariki nia zako hizo njema. Mwenyezi Mungu akujalie uweze kufanikiwa katika yote unayoyapanga. Lakini kumbuka kitu kimoja, mipango yoyote unayoipanga usimsahau Mwenyezi Mungu. Mipango hiyo unayoiweka, jiweke chini ya maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Pengine tunapanga mipango mingi na mbalimbali, tunaweka mipango hiyo bila kumhusisha Mwenyezi Mungu, au tunasahau, tunadhani kwa nguvu zetu wenyewe tunaweza tukafaulu katika hayo yote. Mwenyezi Mungu tusimsahau katika maisha yetu kwa kila yale yote mema tunayoyafanya. Basi tunapoanza mwaka mpya, tuendelee pia kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametusafirisha salama kwa mwaka uliopita. Tumepata mema mengi zaidi, pengine tumepata na changamoto, lakini yote hayo tumrudishie Mwenyezi Mungu kwa moyo wa shukurani. Na tunapoanza mwaka mpya huu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atusafirishe salama na tuweze kufanya shughuli zetu yote yakiwa ni kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Bikira Maria mama wa Mungu, utuombee. Tumsifu Yesu Kristo.